Yes, leo tunapiga exclusive interview na mshikaji ambaye anafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava. Tukimaanisha game ya Bongo Flava kuna vitu vingi sana, kuna music producers, kuna of course directors wa video na vitu kama hivyo. Najua kuna baadhi ya video ambazo tayari ushazitazama na mara nyingi huwa inakuja pale credit director Chris, director Chris. So leo ndo tunapiga naye story. So point ya msingi fanya kutufuatilia mpaka mwisho na gusa alama nyekundu ya subscribe ili wa kwanza kupata stories zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Ni aje mzazi?
Bwana poa, niache mzee.
Upoaji umezingatiwa?
Unyama unyama.
Unyama sana mzee baba.
Ndio.
Why, kwa nini ma directors kwenye interviews kama hizi sio sana, si mara nyingi sana kutokea?
Unajua sisi tumekuwa ni watu wa nyuma sana, alafu pia ni watu wa kazi. Unakuta pengine interviews zinavyotokea unakuwa muda huna, unakuwa upo unafanya kazi. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa sana.
Wasemaga watu wanaoshika kamera huwa hawapendi pia kutokea mbele ya kamera, kuna ukweli?
Inawezekana pia kwa sababu kazi ndio inatakiwa ijieleze zaidi kuliko mtu. Yeah, hivyo.
Director Chris, brand yako sasa hivi ni kubwa sana, ushafanya kazi na baadhi ya wasanii ambao wakubwa na wengine pia ambao unawasaidia ni wadogo. Tunasema unawasaidia, inawezekana pia kuna makubaliano hapo kati. Nataka nifahamu kwanza game ya director, of course, tangu uanze huku inachukua kama miaka mingapi kwenye uzoefu?
Kwenye uzoefu siwezi kumsemea mtu, lakini binafsi nilikuwa nyuma ya watu, yani na kama miaka kama let's say miaka kama 4 5 hivi mpaka nimeanza kujisimamia mwenyewe, lakini before nishakuwa nyuma ya watu, nilikuwa nyuma ya Ivan. Nimefanya kazi na Anskana, nimefanya kazi na Jose pia. So baada ya miaka hiyo nikaanza kujitafuta mwenyewe mpaka nikajipata, nikawa director Chris sasa. Yeah.
Lakini pia tunaona kwenye Instagram yako pale biography inasoma kwamba ni director Chris, umeona unafanya kazi kama director lakini pia kama manager wa Ruby. Hii imekaaje mzazi?
Ni biashara of course. Manager siku zote ni mtu ambaye anakaa mbele ya biashara, anajaribu kufocus na biashara na kuisaidia kuipeleka sehemu fulani. So far mimi ni manager wa Ruby.
Ulianzaje kufanya kazi na Ruby? Najua Ruby apita kwenye mikono ya management kadhaa na kadhaa, nyingine wakazinguana akatoka na vitu kama hivyo. Wewe ulianzaje kwanza kufanya kazi na Ruby na kitu gani ambacho kilikuwa kimekushawishi kufanya naye kazi?
Of course Ruby ni msanii mzuri, msanii mzuri, msanii mkubwa, msanii nikasema ni icon ya Tanzania. So far nikiwa kama director nina uwezo wa kudeal na msanii yoyote, lakini niliweza kufanya kazi na Ruby kwa sababu najua ni icon kubwa Tanzania ambayo naweza nikafanya nayo kazi na ikasaidia kunitambulisha kama The Founders pia. Yeah.
Wanasemaga kufanya kazi na wasanii wa kike kidogo kuna ugumu tofauti na wasanii wa kiume. Wa kike wanakuwa na mambo mengi, mahitaji na vitu vya mtonyo hapo kama na hivyo. Tupe experience kidogo. Ni kweli kuna hiyo issue?
Of course ugumu upo. Sio msanii wa kike tu, kumsimamia msanii ni kitu kigumu sana. Tusione watu wanafanya management kwa wasanii mzee. It's not easy, ni hard sana bro. So tumekuwa family, nadhani tunaweza tukasikilizana na Ruby. Mimi unajua mimi toka naanza ukiangalia nimeanza kufanya kazi na Ruby toka video ya Kelele. So kuanzia pale ndo nilianza kufanya kazi na Ruby. Toka muda mrefu nilikuwa niko nyuma ya Ruby kwa maana ya mtu ambaye naweza nikampa mawazo pia akanipa mawazo kwenye kazi zangu. Tulikuwa brothers and sisters. So tukaona tuna match, kwa nini tusifanye kazi? Ndipo tukaamua tuanze kufanya kazi pamoja. Hivyo. Ila ugumu wa kumsimamia msanii wa kike of course upo. Kwa sababu ni mtoto wa kike anahitaji care. Tofauti na mtoto wa kiume, mwanaume mwenzangu, lakini mtoto wa kike anahitaji care. Yaani hivyo ni kama tu mtoto baba unavyokuwa na mtoto wa kike na mtoto wa kiume, nadhani kuna kwenye matunzo ni tofauti hao watu wawili. Yeah.
Mbali na Ruby, nyuma ushawahi kufanya kazi na msanii yoyote ule?
Yeah, of course nishafanya kazi na Steve R&B, nishafanya kazi, of course nafanya kazi na Young Dee pia kwa sababu niko Dream City pia. Nishakuwa na wasanii nyuma. Alafu pia The Founders ina wasanii, kuna wasanii wakina Negro, kuna Calypso, nyuma nilikuwa na Dash, hivyo. So ni na uzoefu wa hiyo kitu pia.
Na huyu ambao tunamfahamu sisi.
Yeah, Dash huyo.
Game yake imekuwa ngumu kidogo kwenda, ni wa muda mrefu kidogo tangu anaachwa na Pancho Latino kama sikosei.
Alivyotoka kwa Pancho ndo alikuja kwangu. Mimi nikajaribu kucheza naye pale katikati, lakini nadhani atakuwa yupo anajipanga. Unajua mambo ya muziki. Yeah, hivyo.
Umekuwa na wasanii na of course hapa tuko kwenye ofisi ambazo pia zinashughulika na lebo kama hivyo, lebo mbili hapa tofauti.
Unadhani wasanii wanajua umuhimu wa management au kazi za management ni zipi? Maana unakuta msanii na wasanii wengi huwa wanamalizana na management vibaya na vitu kama hivyo tunaona of course kwenye lebo kubwa, lakini pia tunaona hata kwenye lebo ambazo bado hazina majina ya hivyo. Unadhani wasanii wanajua wanafahamu kazi za management na huwa mikataba wanaoingia wanaielewa kwenye management?
Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho pia wasanii wanahitaji kujifunza sana, kwa sababu baadaye ndo huwa kinaletaga madhara. Simuona ukijaribu kuangalia lebo za wenzetu zinavyoachana na wasanii, maneno mengi sana na yanakuwepo mitandaoni, mitaani. Na nadhani tu ni wasanii kupewa elimu ya hii kitu, kwa sababu mwanzo msanii unavyomtengeneza anahisi kwamba ni wajibu wa management kumtengeneza, lakini baadaye kwenye kuja kupiga hela unakuta msanii anaona anaonewa, vitu kama hivyo. So nadhani ni wasanii wapewe elimu pia, au wao wajaribu kulearn hivyo vitu. Yaani kabla hata hajasaini kwenye management fulani, awe anajua nini maana ya management. Kwa sababu management mpaka imemsababisha afike pale, nadhani management ime play part yake. Yeah.
Wengi wanadaigi management nyie mikataba yenu ni iko zaidi kwenye kuwanyonya wao wasanii na vitu kama hivyo. Kuna ukweli ndani yake?
Hapana, sio kumnyonya. Kwa sababu mtu yani kama mtoto unamtengeneza akue afike sehemu fulani. So far kama mtoto amekua amefika sehemu fulani, ukiitaka hela yake anaona kama unamnyonya. Wakati wewe ndio umeanza kumfeed toka akiwa mdogo, unamtengeneza, unamfanya awe anaimba vizuri, unamtengenezea, unampa watu. So far nadhani ni kujisahau tu kwa wenyewe wasanii hivyo.
Of course umeona umefanya video nyingi sana of course za Young Dee na vitu kama hivyo. Nataka kwanza unipe kitu ambacho tukifahamu ukiwa location hasa hasa na bwana Young Dee. Kitu gani ambacho kinakuwaga kigumu sana kwako?
Say. Ngadu vibe. Vibe ana vibe sana Ngadu. Yaani Young Dee ana vibe kana kwamba ukimwambia mzee tuna shoot video anapitiliza vibe yani. Unajua zile hiyo ni changamoto yake. Yani vibe inakuwa sehemu ya kupoa mwenzio ana vibe. Unajua Ngadu hajawahi kununa. Kwa hiyo unakuta sehemu ya kupoa mwenzio anatengeneza vibe. Yani nadhani changamoto ni hizo ndogo ndogo, lakini so far nafurahi kushoot na Young Dee na napenda, ndio maana nimeshoot naye video nyingi sana. Yeah.
Harmonize of course pia umefanya naye kazi, Magna Kiwe, kazi kubwa sana imeenda. Watu kaona kazi na mambo mengi, sijui party, watu kibao, umeona. Experience ile siku kwanza ilikuwaje kuwaje?
Kwanza ilikuwa ni mara ya kwanza na shoot na Harmonize. Bro, unajua kushoot na Harmonize sio mchezo. For the first time na shoot na Harmonize mzee. Hapo nyuma nisha shoot na Angela, nisha shoot na Ibra. Kwa hiyo kushoot na Hamo inanipa ugumu kwa sababu sijamzoea, sina chemistry naye. So yani mpaka namshukuru Mungu kwa kile kilichotokea kwa sababu sikuwahi kuwa na chemistry na Hamo. Ila changamoto ilikuwa ndio hiyo tu. Unajua msanii uje kufanya naye kazi lazima uone, alafu msanii kama ule Hamo. Hamo ni msanii mkubwa sana bro. So lazima uwe na vijiuogaoga vidogo, lakini namshukuru Mungu kitu kienda vizuri. Yeah.
Tulipiga story japo ilikuwa kwenye interview za simu, kanaambia kwenye set mwe tunaona watu wengi kidogo. Kanaambia kuna mtonyo ambao ulitolewa kwa kila mtu pale.
Yeah. Kila mmoja alipata hela yake kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaenda kutoa sadaka sehemu. Lakini kama nilivyowaambieni kwa haraka haraka nakumbuka ilikuwa kama sio 100 100, 200 hivi kwa kila mtu. Na hapo kulikuwa kuna watu wa seti, wakina Fadhili Seti, sio kama unamfahamu. Naye alipiga hela yake naye kwa mfumo wake, sio umeelewa vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wengi, sio wale tu ambao nikutajia, kulikuwa kuna vitu vingi sana nyuma. Hivyo mzee.
Lakini si ilikuwa ni sherehe, kulikuwa na uhakika hao ambao tunasema character nyingine kulipwa.
Of course, yani ni party ambayo tulitengeneza. Ni sherehe, sio kwa maana ni sherehe tuliandaa kama sherehe, no. Ile ni party ambayo ni is like set ambayo tulitengeneza. Yeah. Yeah, ilikuwa kwamba ni sherehe tulikuwa party, no. Nasema sherehe kwa sababu video ilikuwa ni video ya party. Ila wale watu sio badada wanaingia pale, sijui nini. Zile seti ziliandaliwa. Si uliona pale maandakio imechorwa ukutani, ni maandalizi ya Bwana Fadhili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havikutokea tu hivyo. Yeah.
Unafanya kazi nyingi sana, of course kazi nzuri tumeona kama hivyo. Nje na mipaka imekuwa vipi of course kufanya kazi na wasanii ambao kidogo nje ya Tanzania? Kuna deals zozote ambazo soon tunazitegemea?
Of course ziko nyingi sana. Ziko nyingi na kuna video nimefanya tayari hazijatoka. Yeah, kuna video nyingi sana hazijatoka. Kama video kama 5 hivi hazijatoka.
Nchi gani na nchi gani?
Nimefanya Rwanda, nimefanya Kenya, South Africa pia na video.
Yeah, hizo na Uganda, yeah, na Congo, yeah.
Issue ambayo inakujaga mara nyingi sana kesi kwa wasanii, kwa madirector kama nyie, ni ucheleweshaji wa video na vitu kama hivyo. Hizo nataka unipe experience ya hizo kesi na ni msanii gani ambaye ushawahi kumletea miayusho?
Sijai kuleta mieusho, lakini kumbukumbu zangu ni, unajua hakuna kazi nyepesi, kazi zote ni ngumu. Kuchelewesha kazi, of course nisha kuchelewesha. Hata nadhani ilikuwa ni video sio ya Ibra. Video ya Ibra ilikuwa na marekebisho mengi sana. Yaani Ibra, unajua Ibra ni msanii fulani hivi ambaye hatakiwi aonekane ana dosari yani. Kwa unakuta kuna kitu ulisahau kidogo kwenye grading, labda ukaacha kidoti fulani tu, Ibra anakuambia, "Ah, bro, naomba rudisha. Hebu rekebisha hichi." So nadhani ilikuwa ndo video ilikuwa na marekebisho. Kwa kumbukumbu zangu, video nyingine ya nani? Sio Ngadwe mwenyewe, Young Dee. Nice. Video ya Young Dee sio video gani? Ila nilichelewesha kwa sababu ya kupata kitu kizuri. So far kuchelewesha kazi ni kupata kitu kizuri. Kuna video nyingine ya Hasani Mapenzi ya juzi juzi hiyo. Hiyo yenyewe ilikuwa inahitaji kupata kitu kizuri. Na ndio maana ukuta ikitoka inakuwa ina hype kwa sababu kuchelewa kwake sio kama unaichelewesha kazi kwa sababu ya unachelewesha makusudi, no, ni kuchelewesha kwa sababu ya kupata kitu kizuri.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.